Zilizagaa taarifa kwamba pengine uchaguzi wa chama uliweza kuingiliwa na serikali na kwamba kulikuwa na hatua ambazo wakati ule unagombea ndio wakati ule kabla haujaondoka Sahara Media Group, kwa sababu uliamua kuondoka wakati fulani ambao mpaka sasa sijui kama utarejea au ndio umeondoka jumla, ukiwa mkurugenzi mtendaji pale wa Sahara Media Group kabla hujaondoka, vyombo vyako vilifungwa wakati ule kwa kile kinachodaiwa kwamba ilikuwa ni malimbikizo ya kodi, lakini zilifungwa siku chache kabla ya kwenda kwenye uchaguzi wa CCM mkoa. Biashara yako ilifungwa kwa sababu ya siasa, na wewe umeamua kuondoka kwenye kampuni na ukaamua kuiacha kampuni ni kwa sababu ya siasa ama umechoka? Karibu sana. Maswali mawili hayo nimeunganisha kwa wakati mmoja. Karibu sana.
Sasa unajua, twende kwenye, wanapenda sana kurejea kwenye historia. Mwaka 2015 najua tulivyohangaika, vyombo vya Radio Free Africa, Star TV na vyombo vyote
Wakati wa uchaguzi mkuu.
wa uchaguzi mkuu. Na tulifanya hivi kwa sababu tulikuwa tunaona dalili zote za mashaka ya kushinda. Sasa tukaweka nguvu sana sisi. Na ukweli ni kwamba tathmini tuliyoifanya, watu wamegeuka nadhani wiki tatu za mwisho za kampeni.
Wakati wa uchaguzi mkuu. Maanake CCM mlijua uchaguzi ule hamtashinda.
Ehe. Sasa ikabidi tu, na tulijua mwanzoni kwa sababu gani? Kama unakumbuka, mgombea wetu alipokwenda Mbeya ile mara ya kwanza, coverage hapa haikuwepo. Sawa. Lakini wagombea wa vyama vingine coverage ilikuwepo. Sasa tukasema ni kama walimboycott mgombea wetu. Ndio maana nikakaa na nyinyi tukasema lazima twende vitani. Nakumbuka kwenye uzinduzi uliofanyika Dar es Salaam, tulikuwa full swing kuonyesha kila kitu kinachotokea. Na ukweli ni kwamba tulipambana.
2015.
Tulipambana. Sasa tulipambana to the point kwamba mpaka tulifika mahala tukawekewa lebo kwamba sisi
CCM.
ni CCM. Na ni mali ya, ni CCM kabisa, yani mali ya CCM. Na ilituharibia biashara sana.
Kwani upande wa upinzani Chadema walileta pia fedha labda wakati ule? Kwa maana ya biashara, kwa maana katika sura ya biashara.
Hapana, wakati hapana, kuna vitu vilienda chini chini vingine.
Naomba tuendelee. Nakuelewa.
Vitu vilienda chini chini vya kutaka kutuzuia tusifanye hiyo coverage. Lakini sisi tulikataa. Sasa biashara iliharibika sana baada ya hapo, kama unakumbuka. Kwa sababu wakati ule kwa bahati mbaya sana wenye maamuzi kwenye makampuni mengi au mashirika mengi ya umma walikuwa nadhani wana mwelekeo wa Chadema. Kwa hiyo tulipewa adhabu ya kutokupata matangazo. Nadhani tukayumba sana kama nakumbuka. Si tukasema sawa, sio mbaya. Miji mingi hizi baa au sehemu za mikusanyiko mikubwa unaweza kukuta kwamba mwenyewe pale alikuwa na mwelekeo mwingine. Sasa ilifika mahala anazuia wafanyakazi wake wasiweke Star TV.
Star TV.
Lakini ikashindikana. Ilibidi tujenge makundi ya vijana wa kuwaambia lazima waweke Star TV inapofika taarifa habari. Kwa hiyo tukafaulu na tulifaulu sana kupata kura za kutosha na tukapata ushindi.
2015.
Sasa baada ya hapo mgombea wetu wakati ule aliahidi kwamba atatusaidia hadharani.
Hadharani nakumbuka.
Uwanja wa Furahisha na CCM Kirumba.
CCM Kirumba. Kirumba. Nadhani Kirumba ni wakati wa kufunga kampeni.
Na wakati alipopita tu kama kampeni
Wakati wa kampeni, maana alirudi Mwanza mara mbili.
mara mbili. Sasa ile mara ya kwanza ilikuwa Furahisha kama nakumbuka. Mara ya pili ilikuwa uwanja wa CCM Kirumba. Na mara zote mbili alisema kwamba baada ya uchaguzi atahakikisha kwamba anatuunga, anatusapoti.
Sasa wanasema kuna lugha moja ya kompyuta wanaita WYSIWYG. What you see is what you get. Ina maana ukitype P kwenye keyboard unategemea kwenye screen uone P. Lakini ukitype P kwenye keyboard ikatokea W kwenye screen kuna tatizo.
Kuna tatizo.
Sasa na sisi nadhani tuli experience hiyo, what you see is not what you get. Lakini tulisema mambo yatakwenda.
Lakini wakati ule watu wanasema mlilipwa fedha nyingi sana na Chama cha Mapinduzi kurusha kampeni zile.
Wale waliokuwa nalipwa ni wale walikuwa crew. Walikuwa wanalipwa.
Crew ya
Maana wale crew walikuwa wanatembea nao.
Okay.
Majukwaa walikuwa wanatumia majukwaa kutoka sehemu tatu. Walikuwa wanatumia jukwaa la kwetu, wanatumia jukwaa nadhani la Clouds, na kulikuwa na jukwaa moja la kuna Highland Radio kitu kama hicho, ile ya Iringa au ya Mbeya.
Ile Ibon.
Ebon.
Ibon.
Sasa wale crew ibidi wapate hela za chakula, na walikuwa walali, wanamaliza kampeni nani mkutano mmoja, inabidi wahamishe vitu usiku huo kwenda kesho sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Kwa hiyo wale crew walikuwa wanalipwa.
Kwa maana kama kuna madereva wanaobeba vifaa,
Exactly. Alafu kulikuwa lazima ujue tulikuwa tunarusha kwa kutumia satellite. Kwa hiyo tulikuwa tuna lazima satellite ilipie ili tuweze kufanyaje kurusha matangazo, na yanakuwa yanasikika karibu nchi nzima au zaidi ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hayo ndio malipo yalikuwa yanafanywa, kwa sababu tusingeweza tena kutoa pesa.
Kwa maana yake Sahara Media Group kama kampuni haikuwahi kupokea fedha ya chama.
No. Tulikuwa tunalipwa kwa ajili ya
facilitate
kwa facilitate wale wafanyikazi na madereva. Unajua tulikuwa na malori kama mawili ya kwetu. Tulikuwa na gari ndogo ndogo hizo Jeep nini zile Land Cruiser.
Land Cruiser.
Zilikuwa kama 4 hivi. Na kulikuwa na crew zaidi ya nadhani 30 waliokuwa kwenye kampeni. Kwa hiyo mambo yote yale ilibidi tuhitaji resource. Lakini ipo baada ya hapo kuna hela mpaka leo kwenye vitabu vyetu kama nani vina chama hakulipa wakulipa.